Elimu za kizungu zipo na elimu za dini zipo. Anasema Imamu An-Nawawi, faslun qad dhakarna aqsam al-ilm ash-shar'iyya, tumesema vipengele vya elimu vya sheria. Imamu Nawawi akasema vipengele vya elimu ya sheria ni hivi: wa min al-ulumi al-kharija anhu, na kuna elimu ambazo si za sheria, ma huwa muharramun au makruhun au mubah, elimu ambazo si za sheria, kuna ambazo ni haramu na kuna zingine ambazo zinachukiza na kuna zingine ambazo zinakubalika. Elimu ya haram, muharram ni elimu ya falsafa. Elimu ya falsafa ni haramu. Atatoa mfano mwenyewe Imamu Nawawi. Elimu makruh ni zile elimu ambazo hazina manufaa ya kidini wala ya kidunia, hamna manufaa, manufaa yake ni madogo, kama mathalan kusoma mambo ya hizi elimu ambazo ni za kizungu, faida yake ni ndogo, ni elimu za mubah, za makruhu. Makruhu ni zile elimu ambazo ziko na shaka na dini. Wa mubah, mubaha ndio zile elimu ambazo zitakusaidia ni elimu za kizungu lakini zitakusaidia kujua kazi ya kidunia, unapata pesa. Mathalan unasomea mimea, unasomea mambo ya kushona nguo, unasomea mambo ya udaktari. Hizo zote ni elimu si za kidini, lakini zina manufaa kidunia. Tumwachie Imamu aseme, falmuharram ka taallum as-sihr fa innahu haram ala al-madhhab as-sahih, kusoma uchawi ni haramu, ndo madhhabu sahihi. Wa bihi qata al-jumhur, na wengi katika ulama wanasema ni haramu kusoma elimu ya uchawi. Wakafalsafa, katika elimu za haramu elimu ya falsafa, washabadha, na elimu ya ufumu, watanjim, kutumia nyota, wa ulumi tabaiyin, zile elimu za watu wa falsafa, wa kullu ma kana sababan liitharati shukuk, na kila elimu ambayo inaweza ikaleta shaka kwenye mambo ya dini. Wayatafawatu fi tahrim, lakini zinatofautiana uharamu wake. Kasema kwenye kitabu chake Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab, juzu ya kwanza karatasi ya 27. Na waomba warejelee kitabu. Baadhi ya wafunuaji vitabu katika walimu zetu nyumbani waone, wasiwi tena wanapata matatizo ya kufarikisha elimu ya Kiislamu na elimu za kizungu, elimu ya kidunia na elimu ya kiakhira, wasiwi wanapata matatizo tena. Imamu Nawawi katika kitabu aliweka elimu za Kiislamu, akamwambia ni fiqh, tafsiri, hadithi, haya mambo ya kina biology, sijui mambo ya kina science, haya mambo haya acha hayo kwanza. Hayo ni mambo tunaweza kusema ni makruhu hata kuyasoma, mambo ya science, sijui mambo ya biology, sijui ya geography, kwa sababu hakuna faida nyeti inaonekana ya kidunia. Kusoma mathalan miji, kusoma viji, sijui kusoma mambo ya mvua, gesi inashuka, vitu kama hivyo. Achana nayo hayo yote. Chukua ile elimu ambayo ulama wanahamasisha, bali wanasema ikikosekana katika elimu ya kidunia kizungu, ikikosekana watu wanapata dhambi yote wote. Kuna wenye wanaita kama ni elimu fardhu kifaya, kutoshelezeana, kama elimu ya udaktari, elimu ya mimea, elimu ya kilimo, elimu ya manguo na nini, kushona na vingine. Hizi elimu ambazo zinaleta pesa duniani, zinasaidia watu kuendeleza maisha, hizi ni mubaha. Hakuzitaja hizi Sheikh. Sasa inakuwa vipi? Walitoa wapi? Walipe tu fasi moja tu walitoa kwenye kitabu kimoja cha elimu ali mu'tabar, anasema kama hizi elimu zinaingia katika kona. Mimi mtu ashanifikishia habari bwana, kuna fulani bini fulani nyumbani alitolea mawaidha akatuambia hizi aya zote zinaingia na elimu ya kizungu. Wadhaka nitajia jina lake tena, ni katika watu ambao tunaheshimu nyumbani wanatoa fatwa. Fataajabu tu, nikashangaa, nikasema Allah tuongoze. Kwa hiyo hapa niko na nukuli nyingi hapa za ulamaa walifarikisha na wakagawa elimu sempuli tofauti, lakini wakati wangu ushajiishia. Basi tunukuu hii ya Alauddin ya mwisho, nishakapenda kuinukuu sana. Wa'lam anna ta'alluma al-ilm yakunu fard ain, jua kama kusoma elimu kuna ambayo ni lazima kwa kila mtu, wa huwa biqadri ma yahtaju lidinihi, elimu ambayo ni lazima kwa kila mtu ni kile kiwango ambacho utahitaji kwenye dini yako. Unakalia tu unafanya makazi yako, unakalia unasoma soma vizungu, Mambo ya sala madogo madogo ya kupiga chenga, tukikuuliza nguzo za swala hujui. Tukikuuliza nawaqid alislam hujui. Vitu vinamtoa mtu katika Uislamu hujui. Tukikuuliza shuruti za la ilaha illa Allah hujui. Tukikuuliza rukni za uzu hujui. Unakala tu kizungu kizungu. Wa fardhu kifaya, na kuna elimu ambayo ni lazima kutoshelezeana. Wa huwa ma zada alayhi linaf'i ghairi, ndio ile elimu ya wewe kumnufaisha mwenzako ya kidini, elimu ya dini. Ukisoma zaidi ili umpe mtu fatwa, ni hiyo ndio elimu ya kutoshelezeana, yani kusoma mpaka unakuwa shehe au unakuwa imam. Wa manduban wa huwa at-tabahhuru fil fiqh wa ilmi al-qalb, na kuna elimu nyingine ambayo ni sunna, ndio kuzamilia kwenye elimu ya fiqh na elimu ya roho ya imani. Wa haraman, na kuna elimu ya haramu, wa huwa ilmu al-falsafa والشعبذة والتنجيم والرمل وعلوم الطبائعين والسحر والكهانة. Kuna elimu ambazo ni haram kama uchawi, falsafa na ufumu na zinginezo. Kasema kwenye Sharh Tanwir al-Absar, maneno ya ulama Sheikh kana kwamba ijma katika ile neno, lakini cha ajabu tunasikia watu nyumbani wanakuambia hapana, hakuna elimu za kizungu, hizi elimu ni za kwetu sisi Waislamu, wamechukua kwetu. Ajibu wallahi. Sadaqa Allah, Allah amesema ukweli. Allah akimuongoza mtu hakuna kumpoteza. Wama yudhlilillahu fama lahu min hadi, na Allah akimpoteza mtu hakuna mtamuongoza. Wa sadaqa Dhahabi, na Imamu Dhahabi amesema ukweli pindi alipomsifia Imamu al-Ghazali, akasema pamoja na elimu yake yote, lakini ameingia katika elimu za falsafa za kutelezesha miguu. Wallahu fi khalqihi asrar, na Allah katika waja wake iko na siri. Unaweza kumuona sheikh kabisa anashiriwa kwa vidole kwa elimu yake, lakini kitu kama hichi kidogo ambacho vitabu vya ulama mu'tabarini vinaonesha waziwazi, yeye anaendelea anasema kwamba hizi aya zote za Qur'an zinazungumzia kuhamasisha elimu, hadithi zinazungumzia kuhamasisha elimu na elimu ya kizungu inaingia. Ajibu.